Mwenyezi Mungu niko salama. Tumefunga ukurasa wa 2024, tumeingia 2025 tukiwa salama. Ndugu zetu leo first 2025 wameanza vizuri.
3G 3-1, TP Englebert Mazembe amekufa katika dimba la Benjamin Mkapa. Yanga na Mazembe hivi karibuni wamekutana katika mechi nne. Katika mechi nne hizo tatu wamefungwa Mazembe, mechi moja wametoa sare ya pale Lubumbashi. Mazembe leo shida ilikuwa ni nini mpaka kuweza kuruhusu goli zote 3-1?
Mazembe binafsi kiwango chao cha misimu miwili niseme, kwa sababu msimu uliopita wakutana nao na nchi ambao walienda mpaka semi final, lakini msimu huu wamefungiwa, wameuza wachezaji karibia watano, kwa hiyo wameshindwa kusajili wachezaji wengine, na hicho nadhani kimewatoa tena kwenye njia. Kwa hiyo wananchi huwa wanapita kwenye mwanya huu wakiwakuta Mazembe wakiwa zofu liali, wamekutana nao, lakini Mazembe hii na ile ambayo imepita msimu ule mwaka juzi kidogo, hii ina ufadhali kidogo, kwa sababu hata ukiangalia performance uwanjani angalau wanacheza cheza mpira, lakini bado wako zofu liali. Ndio maana umeona leo walipopata lile goli wakapiga hesabu, sisi tushafanyaje? Tushapata matokeo na tuna uhakika wa kufuzu kuelekea hatua inayofuata. Kumbe wameshindwa kujisahau kwamba ndio kwanza dakika ya 13 wamepata lile goli. Kwa binafsi itakuwa watulie, wacheze mpira. Na kocha wao alivyorudi kipindi cha pili ameshindwa kufanya sabu mapema, na ndio kilicho kumgharimu. Ushapigwa goli la tatu ndio unakumbuka kufanya sabu, wakati tayari ushasahau, unakumbuka shuka usiku umekucha. Kwa binafsi Mazembe leo wamecheza mpira mbovu sana. Wananchi leo walikuwa bora na ndio maana wameweza kupata matokeo.
Nandi, katika raundi ya kwanza hatua hii ya makundi, katika zile mechi tatu za kwanza Young Africans walikuwa na alama moja tu, lakini wewe pia ulikuwa huipi nafasi kusonga mbele, lakini leo hii wameingia mwaka 2025 wakiwa na alama zao nyingine tatu wamezokota, jumla alama 4 wakiwa bakiza mechi mbili. Unaiona Yanga hii ikisonga katika hatua ya robo finali ikitoka katika hatua hii ya makundi?
Kwenye makaratasi nafasi ipo ya kwenda robo finali, lakini kwenye pichi bado kuna nafasi ngumu, kwa sababu waliokuwa juu pia wanatakiwa waangaliwe kwa jicho la tatu, kwa sababu hapa anaombewa dua baya SM Alger apoteze mechi zake zinazofuata ili mradi mwananchi aweze kuqualify na kwenda wapi? Kwenda robo finali. Sasa wakati unamwombea yule dua baya, wewe unaangalia kwamba mpinzani anaofuata kuja kucheza nao Tanzania ni nani, na yule mechi inayofuata ya pili kutoka ni nani, kwa sababu wananchi wanatoka mechi hii watayari wiki inayofuata wanasafiri kuelekea wapi? Kule Mauritania kucheza na nani? Na El Hilal Omdurman. Kwa hiyo mechi sio rahisi. Kwa binafsi wao wanaombea dua kwamba El Hilal ashinde mechi yake ili mradi yule SM Alger abaki na pointi zake 4 ili wawe sawa, ili mradi waangalie michezo inayofuata, pengine anaweza kuqualify kwenda robo finali. Nafasi ipo kwenye makaratasi, lakini kwenye pichi bado ni ngumu, kwa sababu wanawatakia dua baya waliokuwa mbele yao, lakini wale wasipopoteza maana wale wana nafasi ya kuelekea robo finali.
Slogan ya Yanga, gusa achia twende kwao, leo hii umeiona ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa
Leo nimeiona imeendelea kwa sababu waliowafunga hapa nyumbani hawana utofauti na TP Mazembe.
na imekufurahisha?
Haijanifurahisha, ni kawaida. Sababu hiyo ni slogan yao wameiandaa, lakini naamini haina muda mfupi itaenda kukoma siku za usoni.
Mbona kama umepoa Mnandi leo?
Siwezi kupoa, mimi ni mtu wa football.
Lazima apoe.
Hata mechi ya Al Hilal hapa sawa, nilisema ukweli.
Lazima apoe. Yaani lazima apoe.
Leo wamefungwa, limefungwa taifa, sababu leo wameshinda kwenye peji za CAF.
Lazima apoe.
Inaambiwa wameshinda timu kutoka wapi? Sio Tanzania.
Tanzania.
Na
Yeah.
Manake
umefurahia
kwa kuliheshimisha taifa. Sawa eh? Mimi sizungumzi ushabiki. Kuna sehemu tunazungumza ushabiki, kuna sehemu tunazungumzia football.
So na furaha ya football.
Hapa nazungumzia football. Mashabiki manake kwenye matokeo haya tayari watu washajipa matumaini, sasa tayari tunaqualify kwenda robo finali. Nafasi bado, ila wamefufua matumaini.
Tukitoka hapa tuongozana twende pale tukapige hata bia moja.
Ila Mazembe kwa matokeo haya shughuli yao imeisha, wakatafute mashamba walime miogo.
eh?
Mazembe shughuli yao imeisha, wakatafute mashamba walime miogo.
Umeshawakatia tamaa,
Tayari shughuli imeisha. Hata mwananchi leo nilisema mapema kabla ya game kwamba akitoa hata sare hapa nyumbani tayari matumaini yamefanyaje? Yamepotea. Maana atakuwa tayari kashapoteza pointi 5 nyumbani. Kwa hiyo shughuli inakuwa imekwisha. Lakini mwisho wa picha leo wamepambana, wamepata matokeo. Kwa binafsi wamefufua matumaini, lakini nafasi ya kwenda robo finali sio rahisi. Bado inaonekana kwenye makaratasi hivyo, lakini wapambane, washinde kwanza mechi zao huku wakuombea dua baya waliokuwa mbele yao.
Bao la Clement Mzize hii leo umelionaje?
Mzize ni mchezaji bora. Mimi binafsi muda wote nasema kwamba ni kijana ambaye anakuja vizuri, ni muda wake sasa wa kufungua milango na kuelekea nje ya hapa, kwa sababu wanaonekana wao wanaendelea kumbania asitoke nje ya Tanzania. Mimi namuomba tu akimaliza mkataba adondoke viunga vya Msimbazi, kwa sababu ni daraja la kuelekea barani Ulaya.
kumbe unamtamani,
Pale ni rahisi sana.
Ile hela.
Sio kumtamani, yani ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuja kulisaidia taifa.
unamtaka, unapenda aje kuchezea Simba?
Kuna timu zinamhitaji, ndugu zetu hataki kumwachia. Hata Simon Hafigod Msuva waligoma kumwachia mpaka mkataba unaisha, Msuva anaondoka.
Kama nani?
Kwa hiyo binafsi wanaonekana wachezaji wanawang'ang'ania, mng'ang'anie mgeni Pacome, Aziz Ki, wang'ang'anie kwa sababu hawa ni wageni.
Una ushahidi?
Lakini kwa hawa wachezaji wazawa wapeni nafasi waende nje waje kusaidia taifa letu. Samatta kadumu Simba misimu mingapi? Sikaondoka, tulimng'ang'ania na akacheza mzunguko wa pili tu, lakini tumemuuza. Kwa hiyo wao wanang'ang'ania wachezaji. Kwa hiyo binafsi Mzize kama anakuja Simba Sports, naamini tu msimu huo huo anaondoka, kwa sababu tuna wachezaji wapo pale, msimu ujao tutakuwa nao pale Msimbazi. Sababu sisi hatuna muda wa kung'ang'ania, tunaachia mchezaji anaondoka, wanakuja wengine, kwa sababu sisi binafsi tunajua wapi kwa kuwapata.
Mnandi, unaona nafasi ya Mzize ndani ya kikosi cha Simba endapo akija Msimbazi pale kama wewe unavyotamani aje Simba,
Yeah. Mzize akija pale, kwa sababu Simba hakuna star sasa hivi. Yule ambaye anafanya vizuri mazoezini ndio anaopewa nafasi. Na ndio maana alipoulizwa Chasambi kwamba wewe role model wako nani? Akasema role model wangu mimi nani? Max Nzengeli. Watu wengi wakajajua wakashindwa kutambua Simba hakuna star.
ikiwemo na wewe pia?
Mimi binafsi sijashindwa kutambua, nilikwambia pale. Watu wamekuja juu kwa sababu kuona kwamba kwa nini achague role model ambaye yuko mabondeni?
Lakini kwa uhalisia tunasema ukweli, yeye amechagua mtu ambaye amemwona yuko sahihi. Lakini kwa Mzize akija Simba akipambana anapata nafasi na anacheza, kwa sababu ni kijana wa Kitanzania anapambana. Kama nilivyosema kwa Feitoto, Feitoto ni mchezaji bora kule alipowezi kwenda barani Ulaya. Wote hao waje Msimbazi pale ndio daraja pekee la kwenda barani Ulaya.
Na unatamani dirisha hili dogo, kipindi tupo katika dirisha dogo la usajili, waje Msimbazi.
Hapo umeharibu.
Sio kwenye dirisha dogo.
Hapo umeharibu.
Wale wasubiri msimu ujao waje kukaa pale ili wale waende barani Ulaya. Wakiendelea kubaki kwenye hivi vilabu viwili hawawezi kwenda barani Ulaya.
Hapo umeharibu.
Ila wakija Simba ni daraja pekee la wao kuvuka kwenda barani Ulaya. Ni wachezaji wazuri, na hata leo ukisema nichague man of the match, man of the match wangu leo ni Clement Mzize. Ukiniambia nichague wa pili nitaenda kwa Kibwana Shomari. Ukiniambia nichague wa tatu nitaenda kwa Aziz Ki. Leo Aziz Ki performance yake ilikuwa bora sana. Kiukweli leo Aziz Ki alikuwa bora sana uwanjani.
Mnandi, tukigusia kwanza kesho Simba Sports Club unacheza pale mjini Tunis dhidi ya Sfaxien, mechi ya marudiano.
Safi sana.
Timu yako kwanza unaionaje, itatoboa?
Timu yangu ni mwenyeji wa hizi shughuli, na ndio maana watu wa Simba siku zote wakampa jina mwaka robo, mwaka robo. Yaani kupata robo ya mwendelezo sio kitu masiala.
Bwana bwana.
Ni performance yako uwanjani ndio itakufanya wewe kila siku uishie hiyo hatua, lakini sio kwamba utakaa tu from nowhere tu unaingia robo. Ndio mwisho wa picha, wanatakiwa upambane. Kama hivi ndugu zetu unaona saizi wanaanza kujitafuta ili kuitafuta tena robo kwa mara nyingine, sio rahisi. Lakini sisi robo
No, hatutaki tusifie bro.
Wewe una akili wewe.
kwetu ni kitu cha kawaida. Yaani sisi robo kwetu ni kitu cha kawaida.
Hatutaki tusifie bro.
Kwa hiyo binafsi wale Waarabu sisi siku ya kesho naamini tunaenda kupata pointi 3.
Sisi ndo Yanga mzee. Sana.
Mchezo utakuwa rahisi, ila mimi naamini tunaenda kupata pointi 3.
Ah wapi? Ah. Wewe yani umeongea kote vizuri.
Atafunga nani? Atafunga nani?
Umeongea kote vizuri.
Kawaida.
Hapa ndo umeharibu.
Atafunga nani?
Hapa umeharibu.
Ngoja kwanza, usiende. Ngoja tumjibu.
Ya Afrika nzima sasa inaanza kutambua
Ngoja tumjibu kwa hoja. Ngoja tu. Mimi nawapenda watu kama hao, kuambia ukweli, au sio?
maana yake ni hii. Nataka timu kubwa kama hizi ambazo
Katika maisha kuna kupanda na kushuka, timu yake imeshuka.
hapa ndio mpango wetu uliobakia.
Mlikuwa mnacheza klabu bingwa.
Tayari tushapata aibu kwenye mechi tatu tulizopoteza hapa, kilichobakia sasa hivi ni kuzizalisha timu zote kubwa Afrika ambazo zitaondoka Benjamin Mkapa. Hatutaiacha timu yoyote kwenye uwanja huu ambayo najua inashiriki Champions League mwaka huu. Huo ndio mpango wetu.